Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Diva.
Diva the Boss.
Kumbe Anjella sasa hivi na Diva ni bifu bifu.
Da, hatari sana.
Wakikutana kwenye chocho kuna uwezekano mkubwa wa kufuana mkono.
Au kufokeana. Wanaanza kwanza wanawake wanaanza kupashana kwanza maneno pale nini, kila mtu anaongea kwake.
Wa kupashana maneno.
Lakini mbona ilikuwa kiutani utani mapema sana.
Mapema sana.
Ndio tunasema ndo anaingia kwenye industry.
Kwa
Alafu sasa ndo hapo sasa, yani hata mimi bado nasema sasa kama mapema hii Jumatatu hii mapema ndo kwanza hata mwezi hajamaliza kwenye game, kwenye industry ya mziki, alafu anaanza kuonyesha mabifu na wakongwe.
Inaonekana hana moyo. Atakuwa na bifu na watu wengi sana.
Basi hapo dada wangu Anjella inabidi anakosea, inabidi uwe na kifua.
Unakosea.
Ndio maana alimkaribisha watu akamwambia hivi, hapa kuna changamoto nyingi kwenye mziki, karibu kwenye game, lakini kuna changamoto nyingi sana kwenye hili game letu, kwenye mchezo ambao tunaucheza. Kubali matusi, fedheha, kufanyaje, kudhalilishwa, usiwe mtu wa kupaniki. Kwa sababu kuna panic utakosana na wangapi?
Unakosea na ngapi?
Watu wanazidi, utafanya kitu kiki, wengine watasema ni kizuri, wengine watasema ni kibaya. Watakuwa wanasema ni kibaya, utachukia, si utawa mind, si utawa block, utafanyeje? Wangapi mpaka mwaka uishe? Kutakuwa sometimes vitu tunavunga, maisha mengine yanaendelea.
Ndio maana Zuchu anasema kwamba kitu kimoja ambacho Diamond aga anamsisitiza sana, aepuke maneno ya mitandaoni.
Yeah. Hujui mtu kaandika kwenye mdi gani usiku, kavurugwa na mtu wake labda, akisema hizi hasira inaenda kumalizia kwa mtu fulani. Alafu na wewe unakuja una react vile vile.
Na Anjella amemchukia Diva kwa sababu ya kuambiwa ameimba wimbo wa Sukari vibaya.
Ule wimbo wa Zuchu. Siku ile wanamtambulisha.
Wimbo wa Zuchu.
Alipokuwa anaimba Sukari. Ilikuwa ni live, alikuwa na ile ngoma kidogo labda sije alikuwa hajafanyia mazoezi sana kivile, lakini sasa hivi naona ngoma zingine alizipiga fresh.
Sasa Diva the Boss bwana amemposti hapa Anjella na kuja kuandika kwamba ukweli sijawahi mimi kukiforo hiki kitoto. Ila kilikuwa kimeniforo chenyewe.
Okay.
Nilipokisema kimeimba Sukari vibaya kikanianiforo bwana.
Kwa hasira maskini. Kwa maana yake hakupenda.
Kina Anjella. Ya kupenda.
Kumbe sasa basi watakuwa ni wengi samboli alikuwa wamesha follow waliosema kwamba kaimba vibaya, alibidi awapige chini. Wakina Baba Levo mpaka wanafanya interview wasema kwa kweli sio sukari ile, ilikuwa ni chumvi. Kwa maana yake Baba Levo naye Juma Lokole yaani Anjella aliwamind sana.
Kina Juma Lokole. So anasema na nilipokisema kimeimba Sukari vibaya kikanianifolo bwana. Uliimba vibaya bwana. Mimi sipindishi maneno. Mimi ni msema ukweli kabisa. Narudia tena katika kwamba narudi tena katika redio huu mwaka 2020. Sitaki undugu wa ghafla. Anarudi tena.
Tena. Sasa sema kwamba mimi sasa hivi mna redio wapi na wapi na najiajiri mwenyewe.
Anasema narudi katika redio this 2021.
Au
Sitaki undugu wa ghafla, maana nawajua wasanii design yako. Mkitakaga promo na airtime kwa wanakuwa wanajitakisha undugu.
wanajipendekeza, hey, na mimi Diva, umecheki ngoma yangu ile mpya nimetoa, mbona uipige kwenye kipindi chako?
Anasema maana nitarudi kwa kishindo hasa. Sema yani mimi siko kwamba sema yani mimi siko redio wala TV ila na tikisa na Insta yangu. Okay, alikuwa anamaanisha kwamba sema yani mimi siko kwenye redio wala kwenye TV ila natikisa na Insta yangu tu kwa kutoa makavu live kwa wasanii.
Kwenye TV. Okay.
Wewe sikia, fanya mazoezi, kuwa msanii bora. Tutakusifia ukiimba off key, kama kawa hapa tunakuposti na tunakuambia ukweli. Habari ndo hiyo. Tushavurugwa, watu hatuogopi sasa hivi. Ukifanya kizuri tutasema, ukiharibu tutasema. Ndio utanyoka. Kesho na kesho kutwa kabla ya kuimba, utajua jinsi sahihi ya kujipanga. Anasema hili ni darasa huru. Facts only, no hate dogo. Anasema pambana uwe msanii mkali kama Zuchu. Uwe unasikiliza wakubwa zako. No teams, no sides. Na matusi kwangu ni maji tu, ila ukweli hapa hapa tu. Kwa nini tukuzuge bwana? Anasema anayekupenda anakuambia ukweli.
Siku ile ulikoroga shogangu kipenzi. Endelea utafanya vizuri, maana ni kwamba ulikoroga sana shogangu kipenzi. Siku ile mimi nasema hapana. Anasema ila kwenye ngoma zako nahisi utafanya vizuri, maana ni studio sessions. Anasema kutakuwa na ufundi ila utakaa sawa. True ignorance is not the absence of knowledge but the refusal to acquire it. Anasema huyo alisema ni Kari Araropa.
Popa.
Ni Kari ala Popa.
Popa. Kwa manake Kalipita au Kalimaxi.
Nilikuwa nadhania Karipita.
Kwa manake hapo amemchana kwamba hata kama ukimind, hata kama ukichukia, mimi ukweli lazima nikwambie kwamba ulizingua siku ile na ulimba vibaya, lakini sasa kumbe kamdada kalimind, akataki mambo ya hivyo bana, wangekacha.
Amemchana. Kamdada kalimind bwana. Lakini ndo industry na hao ndo wakongwe wanaongea.
Yeah. Kwenye game kitambo sana, kwa sababu anakuambia kama amekaa kwenye media mwaka kutoka miaka 15 kwenye utangazaji, kwa maana yake ni mtu mkubwa sana, ndiye anajua msanii mzuri watu hivi, kwa sababu kwa mfano hapo hivi anasema kumbe dogo anavimba, kumbe anaweza tu ni hasira za wanawake.
Sasa aka katoto kakianza kuunifollow sasa hivi tu.
Unajua wanawake wanawahi kupanic sana, yaani watu wanaweza kumtafutia dogo anavimba, haja anasikia hadi ni ameambiwa tu hivi amevimba, amemunfollow, anaanza kuunfollow mastar, Kama mastar.
Hajapewa darasa huyo.
Kwa hiyo inabidi bana sometimes angevisikiliza vile vitu akanafanyaje?
Kwa maana yake wakina Kalima Story, wakina wadaku wote wameshapigwa na nini?
Sasa ndo hapo sasa, lakini wale watu ndio wanapeleka muziki mbele. Kwa kama tanza hizi sasa hivi na Angela dadangu, tunakushauri emwa mambo watakao uache. Usio
Kwa sababu wenyewe wanasema kwamba hata kama mnitukane lakini mnavyonipost ndivyo mnavyozidi kupata upepo.
Mnaniboost hivyo ndio mimi zidi kutembea, nazidi kujulikana zaidi na zaidi.
Wao waonage kule kwa kina Juma Lokole anasema, yani unavyomtukana Harmonize ndio unavyompa upepo.
Unavyozidi kumpa upepo. Ndio maana wengine wanafikiaga watu wanasema kwamba bana usimposti yule mtu, achana naye kabisa, ili usimpe kiki, usimpe upepo, watu wakapata kumuongelea hata kama ni kwa mabaya, kwamba Harmonize si ni nini, ndio anazidi kutembea mwenzio hivyo, nampa jina zidi, anazidi kukua zaidi. Diamond sema yuko hivi na hivi, jina lake linazidi kukua hivyo. Kwa hiyo bora ukakaa kimya, maisha mengine yakaendelea. Kwa hiyo bana ka Angela kalimind bana.
Kanja akalimind sana.
Kalimind sana. Kwa hiyo hakataki kuongelea, kwa hata kama ile maneno kina Mwijaku, Angela unaingia kwenye mziki, fanya hiki na hiki na hiki. Angela umeingia kwenye game, fanya kwa zile sifa sifa tu ndio kwa anataka kenyewe. Lakini unatakiwa ukiwa star ukubali yote kwamba takutana na changamoto hii, takutana na mazuri haya, takutana na mabaya haya, kwa lazima yote ukubaliane nayo ili usije ukaleta siku moja kija akakuchana mabaya ukachukia, inabidi uishi nayo yote kwa pamoja, usimind.
Kweli. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama 2gether Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.